Muziki unatembea bila mipaka, bila kujali lugha ambayo imetumika. Wimbo wa Diamond Platnumz wa kitambo kidogo ambao aliwashirikisha kundi la P Square ambao wanaitwa Kidogo umekuwa maarufu sana nchini Argentina. Na Diamond mwenyewe amepost video inaonyesha watu fulani wengi wengi huko Argentina ambao kama vile wanafanya mazoezi, wanafanya dance na nini, wengi wengi tofauti tofauti, wakubwa, wanawake, wanaume, watoto wakicheza wimbo huu. Na akaandika, "Lord have mercy, thank you Argentina, but I still don't understand why you guys are dancing with banana." Or kidogo means banana in Argentina. Anasema kwamba amefurahi kuona kwamba Argentina wimbo umeupenda, lakini anauliza kwamba bado haelewi kwa nini katika hizi video hawa wa Argentina wanacheza huku wameshika ndizi mkononi. So anajiuliza labda kidogo kwa huko Argentina ina maana ya ndizi au vipi? So hicho ndicho ambacho ameuliza, lakini ni kitu kikubwa sana kwa sababu utaziona hizi video hapo na utaona jinsi ambavyo wimbo Kidogo ambao wameshirikisha P Square ambavyo unafanya vizuri huko Argentina, na ni kama watu wanaoenjoy sana wanapokuwa wanaucheza kwenye matamasha mbalimbali, labda ya mazoezi ama fashion ama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameposti mara mbili video hizi, ukiingia katika akaunti yake utaiona. Kwenye habari nyingine ni kwamba Diamond Platnumz ametajwa kuwania kipengele cha Best African Act katika tuzo ambazo zinajulikana kwa jina la 4 Style TV MVAs 17 mwaka 2017. Hiki kituo kinaitwa 4 Style TV, ni kikubwa sana kule Ghana na huwa kina hizi tuzo zake ambazo zinaitwa 4 Style TV MVA, na Diamond ametajwa kuwania tuzo hizo akiwa katika kipengele cha Best African Act akishindanishwa na star kama vile Mr Eazi wa Ghana. Kuna Pato Ranking pia ameshiriki, lakini uzuri ni kwamba pia katika hiyo category hii Pato Ranking ameingia kwa wimbo Love You Die ambao amemshirikisha Diamond mwenyewe. Kuna mwingine ambaye ameingia hapa ni pamoja na kundi la Tufan. Yupo pia Nasty C ametajwa katika kipengele hiki, Olamide wa Nigeria. Hao ndio wametajwa katika kipengele hiki cha Best African Act, tuzo za MVAs ambazo zinatolewa na hiki kituo cha TV kinachoitwa 4 Style cha huko nchini Ghana. Habari ya mwisho ni kuhusiana na bidada anaitwa Vera Vendetta ambaye ataonekana katika video ya Diamond akiwa amshirikisha Rick Ross. Nimekueleza mara mbili sasa hivi tayari kuhusiana na jinsi ambavyo Vera ametokea kuwa maarufu kwa baadhi ya mashabiki wa Diamond kwa jinsi ambavyo anaposti Instagram na kuonyesha mahaba mazito kwa Diamond Platnumz. Sasa ameendelea kuandika post ambazo anamtag Diamond Platnumz. Kuna post moja, kama unavyofahamu ni kwamba picha nyingi anapost akiwa amevaa bikini na nini, anaishi maisha yale ya kistripper zaidi, unajua. So akawa ameweka hii akaandika "Today I celebrate", akaweka ma hashtag hapo Puerto Rico USTZ na akaandika "blessed not stressed", akamtag pia Diamond Platnumz, alafu akaweka emoji ya Diamond. Baadhi ya mashabiki hawapendi hiki ambacho, wameanza kuchukizwa na hiki ambacho huyu Vera ameendelea kukifanya, hasa kumtagi Diamond katika picha kama hii ambayo inamuonesha kama yuko nusu tupu. Wanamwambia kwamba punguza sasa, unajua unaweza ukavunja ndoa ya watu huku ambako unaelekea. Wapo pia ambao wanaandika Kiingereza wakimwambia this is too much na nini, na vile vile mashabiki wa Zari the Bosslady wameingia kati hapa sasa, wanamwagia matusi sana. Kwa mfano kama huyu anasema, "Never seen someone this obsessed with a guy to a point of making a fool of himself. Struggles are real when men just use you for sex. Move on, the man ain't coming back. He got what he wanted and he's a good lie. And you all of people, you should have known since you sleep with a whole lot of guys." Kuna post nyingine hapa ameweka video akaandika, "I don't care what the people say, I'ma love you anyway." Kufuli na Diamond, yani kwamba watafunga pingu na Diamond. Alafu akaandika hashtag Vera Vendetta, akamtag Diamond Platnumz. Na sasa hivi kitu ambacho anakiandika Ameanza kuongeza hashtag ambayo inaitwa Vera and Simba. Sasa hivi ana hashtag hiyo ambayo anaita Vera and Simba, akiwa anamaanisha kwamba yeye na Diamond. Vera and Simba is a love story, na anaita kwamba the real coming to America. Kwa hiyo ndio hivyo, Vera ameendelea kuwa msumbufu kidogo kwa Diamond. Diamond hajaonyesha kuwa interested sana publicly kwa hiki ambacho Vera anakiandika katika Instagram, lakini kwa it's obvious kwamba hiki ambacho anakifanya Vera, Zari hawezi kukifurahia, ama hata Hamisa hawezi kukifurahia pia, kwa sababu naye pia ni mzazi mwenzake na Diamond, na Hamisa of course pia naye anaendelea kufight mahaba ya Diamond ili naye aweze kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo huyu ni mpinzani.